Vipi Simba wanashinda magoli mawili alafu Yanga wanarudisha yote?
Simba kwa Yanga walipiga mbu kwenye paji la uso kwa ngumi.
Simba kwa Yanga?
Wamepiga mbu kwenye paji la uso kwa ngumi, matokeo yake sasa wakajisababishia maumivu. Mechi ilianza na electric start kwa Simba, kasi haraka sana ambayo iliwakuta Yanga hawana concentration kubwa. Utatazama makosa ambayo aliyafanya Mwenda ni makosa ya concentration kwenye football. Wakati mwingine sio makosa ya kwamba mchezaji sio mzuri, ni concentration kwenye football. Na hata goli la pili limefunga kipindi ambacho Yanga wanatafuta concentration kwenye game. Sasa kosa la kwanza ambalo Simba walilifanya wakati wanafunga yale magoli, bado Yanga walikuwa wana uwezo kufanya build up, creation na kwenda kwenye finishing. Walikuwa hawajaweza kukill game, kwa sababu moja njia ya kukill game ni pamoja na kumfanya mpinzani wako asicheze, wewe ukiwa unacheza unatafuta magoli. Simba walikuwa wanapata magoli lakini hawachezi mchezo mzuri. Ndio nikasema walipiga ngumi, walipiga mbu kwenye paji la uso kwa ngumi. Electric start, umeanza vizuri, unashinda mchezo, umeshindwa kucontrol mchezo, kumfanya mpinzani asicheze. Yanga Africans mechi walianza manually. Leo Yanga wamecheza kama TARURA wanavyoanza kurekebisha barabara taratibu, lakini ikikamilika ndio unaielewa. Walianza kupotea kwenye game kwa sababu electric start ya Simba taratibu, Yanga wakawa na good kwenye momentum. Simba bado hawaendelei kucheza vizuri, wanachukua kama mechi wamemaliza, lakini pia na ile hamu ya kufungwa miaka mingi kwa mashabiki, wachezaji, ikaonekana sasa shughuli imeishia hapa, lakini wakasahau kwamba wamepata magoli, hawakuwa wameshinda mchezo. Mchezo ulikuwa unaendelea zaidi ya dakika 80 ziko kiwanjani, kwa maana kwamba staili ya kucheza ya Simba imewagharimu. Unaenda kumpiga mbu kwenye paji la uso kwa ngumi, unajiumiza mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku unajitia shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja, wakati wanaendelea kupata matokeo walikuwa hawadestroy mipango ya Yanga kiwanjani. Yanga wanaendelea kurudi kwenye rhythm yao, wao ndio wanazidi kushusha tempo chini, kitu ambacho kimefanya mchezo wa leo inaonekana Pedro ndo kayakumbuka makosa ya mechi yake iliyopita. Wengi hawakumuelewa Pedro kwa nini alimwacha Yao Kouassi Attohoula nje. Yao Kouassi ni sio fullback, ni wingback mzuri sana kuipandisha timu juu. Sasa unapokuwa kwenye mechi ambayo mmekamata flow, ana madhara makubwa. Lakini kuna mechi ambayo mnahitaji mtu ambaye anaweza kutrack back, wakati mwingine kuna faida na hasara yake. Sasa unaweza kuona coach kumwandishia benchi alikuwa na faida. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona wao ambacho kimewanufaisha zaidi Yanga Africans, pressing ya Simba haikuwa nzuri. Walibahatika kufanya pressing ya mwanzo wakati wamefunga yale magoli. Baada ya hapo walikuwa wamekubali wataendelea kupokea mapigo ya mchezo wakifikiri Yanga watafanya makosa. Kitu ambacho naweza kusema Yanga ni utulivu tuna wao kwenye nafasi na namna ambavyo ya kutengeneza nafasi ndio kitu ambacho kimewapa ugumu. Lakini kiukweli waliutawala mchezo vizuri sana kwenye matukio yote muhimu. Na hoja tu pengine watu kutaka ile hamu ya kuona timu inashinda. Lakini kiukweli uwezo wa kutawala mchezo kwenye maeneo muhimu wamefanya kwa utulivu sana. Sababu kwanza kufungwa goli mbili kwenye mechi kama ile ni pressure, sio jambo dogo. Lakini pia mechi yenye mahitaji ya mchezo kama hii ambayo mnaamini tukifungwa tutaondoka, maana yake Yanga wamecheza kikubwa na ukomavu mkubwa, kwa sababu wamecontrol pressure, wamerudi mchezoni, wakaanza kucheza kwa utaratibu wa kawaida na hawakutoka kwenye rhythm ya game ya kucheza. Moja ya vitu vingine ambavyo unaona tu automatically ukivizungumza ni vile ambavyo vinaleta tu shida ya Yanga wakati mwingine ni players quality. Unajua hizi game zinataka extraordinary technical and physical quality. Uwe na mchezaji ambaye anaweza kukupa nguvu zake na ufundi kwa pamoja. Sasa extraordinary technical and physical quality, kwa mfano kuna wachezaji wakiingia unaona hivi vitu hamna. Kwa mfano Depu, ukimtazama Depu akiingia staili yake ya kucheza unagundua huyu ni mshambuliaji ambaye anacheza kwa staili moja. Depu ni mzuri kwenye nafasi peke yake, lakini kwenye muda ambao timu haina mpira hawezi kupa msaada mkubwa. Kwenye kipindi ambacho unahitaji kumuona ana press press kama anavyofanya Dube, na unaweza kuona pia hata kipindi cha pili kuingia kwa Depu pia kulianza kutoa nafasi kwa mabeki wa Simba kuonekana wazuri kuipandisha timu juu, kwa sababu kuna mshambuliaji ambaye hana hamu kuwa na extraordinary kwenye technical and physical quality. Moja ya kitu ambacho ukipati kwa Depu ni physical quality, uwezo wa kufanya pressing na kuifanya timu iwe na pressure. Kwa mfano ingekuwa Depu ndio Dube kaingia kipindi cha pili, maana yake ni kwamba pressure ingekuwa kubwa. Lakini kwa bahati Dube alianza kipindi cha kwanza, kwa hiyo alikuwa tactical contained tayari na timu na pressure ilikuwepo. Ndio shida ambayo niliona kwenye mchezo.
Tofauti wa Yanga hii na Yanga ya kule Zanzibar ni tofauti gani?
Nafikiri ni tactical consideration tu ya coach, namna ambavyo aliutazama ule mchezo. Mchezo ule pia nafikiri uliona walifungwa goli dakika za mwisho sana ambazo mchezo ulikuwa unakwisha, lakini mchezo huu Young Africans wameonyesha kwamba wao wanaweza kucheza na Simba hata mechi 300 wakiwa wao kushinda huko pale pale. Kwenye mchezo huu Yanga wanadhihirisha hilo, wanaweza kucheza na Simba hata mechi 300.
Mechi 300.
Yaani Simba hawajakaribia ule ubora ambao wanautafuta mbele ya Yanga. Bado wanajitafuta kwenye Yanga ambayo tunaona na matatizo na ikiwa haina tatizo, kwa sababu kwenye mchezo wa leo ni kipimo kwa timu komavu ambayo inakuonyesha kwamba inaweza ukaanza goli mbili na wakakutafuta. Na ukiangalia wao ndio wamekosa nafasi za wazi nyingi. Nafasi za wazi nyingi.
ambazo wamezikosa Young Africans.
Sawa, pengine matokeo haya kwa upande wa Yanga yamemnufaisha kwa namna gani?
Utofauti wa alama 6 kwa Yanga, hii ni safari nyingine Simba nafikiri leo ndo ameaga pambano rasmi la ubingwa. Hii lazima nikueleze ukweli. Leo ndo rasmi pambano la ubingwa, watu wazungumze mambo mengine. Ni timu gani ya kwenda kumfunga Young Africans sasa ambayo atakwenda kupoteza alama? Wana mechi 8 Dar es Salaam. Wana mechi moja away na Mashujaa. Mashujaa anacheza vipi na Yanga? Wana mechi moja na Azam. Na unawaona Yanga wana utani kwenye mechi ngumu. Unadhani unategemea nini? Hata wafungwe na Azam Young Africans, washinde mechi zao zingine zote. Kwa hapo unaanza ndoto kutamani Yanga afungwe na nani? Na sio katika mazingira ya sasa na pressure iliyokuwepo. Kwa sababu sasa hivi wanajua, yani Simba waliobaki sasa hivi ndio hao, si Namungo, Simba waliobaki kwa Yanga ndio hao wakina Mashujaa, ndio Simba waliobaki kwa Yanga. Kwa hiyo ni hatua ambayo kwao itaongezea pressure sana katika kuhakikisha hizi mechi wanazicheza kwa ukubwa sana. Ndio kitu ambacho nakitazama kwa Young Africans.
Uwanja umechangia kupunguza idadi ya magoli?
Bila shaka kuna namna ambavyo uwanja umekatili kuona utulivu wa mechi kucheza, kwa sababu hii mechi nilisema mimi tangu awali, hii mechi ni mechi ambayo inahitaji matokeo kwa uwazi, na mtu ambaye alikuwa na pressure ya matokeo alikuwa ni Simba. Kwa hiyo Simba ndo kashindwa kuitumia hii mechi kwa ukubwa wake. Udhaifu wa Simba ndio umemnyima matokeo. Mechi hii ni udhaifu wa Simba ndio umewanyima matokeo, kwa sababu uwezo wao wa kucontrol pressure mdogo. Hata mechi ile iliyopita nilisema Simba hawakushinda kwa ufundi, walishinda kwa mbinu tu ambayo ilikuwa imetokana na Pedro mwenyewe, lakini kwa kudhihirisha kwamba Simba ni wadogo ama ugumu yao kubwa ni iko chini. Angalia unapoanza kuongoza magoli mawili kwenye mechi ya pressure kama hii, tunachotegemea wewe uta control tempo ya game. Unaanza kuongoza magoli mawili, uweze control tempo ya game, maana yake unakubali mapigo yote, unashambuliwa na unakubali, unafungwa, watu wanarudi kwenye mchezo. Tafsiri yake ni kwamba wewe ndio ulikuwa na pressure ndogo kwenye mchezo. Kwa hiyo yoyote unaoliona kwenye mechi hii hivyo, na pengine mechi ingekuwa inachezwa kwenye uwanja ambao una utulivu, tungeweza kuona kikubwa zaidi, kwa sababu leo quality ndio imetupa matokeo ya mechi. Mechi imechezwa wazi, kila mtu kaonyesha alichokuwa nacho. Ndio kitu ambacho tumekiona kwenye mchezo.
Unazungumzaje waamuzi hao waliotoka Morocco?
Mwamuzi ni standard kubwa sana ya kutafsiri mechi na sheria. Waamuzi wetu tunasema sisi wana tatizo lile lile, kikohozi kwenye pumu waamuzi wetu, lakini hawa ni standard kabisa ya kutafsiri sheria, na ndio kitu ambacho tumekiona kwa wazi sana. Wameonyesha uwezo wa juu wa kutafsiri sheria, na sote tumeona hakuna mtu mwenye manunguniko na waamuzi. Maamuzi yote sahihi. Unaweza kutafuta kosa kidogo lile tulikuwa tunazungumzia, ilikuwa ni offside ambayo mwamuzi kama alibaini kwa Dube, lakini standard umeonyesha standard ya juu kabisa katika kutafsiri sheria waamuzi katika mchezo.
Sawa, Allan Okello leo umemzungumzaje?
Allan katika kiwango kizuri sana kwa sababu mipango mingi ya mashambulizi imetengenezwa kupitia miguu yake na namna timu yao inavyocheza. Unajua Young Africans haimpi nafasi mchezaji mmoja kudisplay sana, na naweza nikasema leo Pacome kasikia ushauri na maelekezo ambayo watu wengi wanataka kumuona. Yule ndio Pacome wanayemtaka watu. Pacome anayeweka mipira kwenye nafasi, anapunguza panapohitajika. Pacome ambaye anacheza kama smaku ya redio ndogo Walkman. Pacome kacheza kama smaku ya redio ndogo Walkman. Hii unacheza unanasa nati zinazodondoka, lakini kuna wakati unaisaidia timu kucheza. Ndio Pacome tunayemtaka kumuona. Pacome ambaye anakwenda kucheza position game. Position, mpira wa nafasi. Weka kwenye nafasi twende. Ile mipira ya kung'ang'ania unacheza kama mpiga soro, sio kitu sahihi. Na unaweza ukaona moja ya kitu ambacho kimeleta shida ni staili aliyocheza Pacome na kitu ambacho nimekiona kwa Max. Huyu ndio Max napenda nimuone. Max anayeachia mipira, sio Max ya muda wote wanamkumba kumba. Na ndio kitu ambacho wamewachanganya Young Africans. Pacome, Max, Okello wanaweka mipira kwenye nafasi. Sasa hiyo ndio kitu ambacho Simba walikuwa wanaona wanashangilia magoli lakini hawachezi vizuri kiwanjani. Pressure ya watu ilikuwa ni kushangilia magoli lakini hawachezi vizuri kiwanjani. Hawachezi vizuri kiwanjani kwa sababu wewe unaongoza magoli, hawa watu wanaendelea kukushambulia, unaruhusu kufanya makosa mengi, kitu ambacho hakikutengeneza balance ya mchezo. Hiyo ndio shida. Na shida nyingine ni kwamba kikosi cha Simba leo ilikuwa lazima afunge booster zote. Alikuwa hana cha kuvizia, ni mechi ya dakika 90. Ukiingiza nayo Maema, ukimaliza huna cha kufanya kitu kingine. Wengine ukija nao wanaanza kurudisha mipira nyuma. Ndio wakina Morris Abraham. Kija mtu anarudisha mipira nyuma. Kwa hiyo ile ndio kitu. Lakini ukubwa ni pia ni ubora ambao Simba wa kutumia nafasi, kwa sababu kumbuka zile nafasi mbili hizo hizo wakazalisha kuzitumia kupata magoli.
Sawa, pengine uwanja ambao Simba walichagua kuchezea dabi umewalipa kwa namna moja ama nyingine?
Nadhani kinachoilipa timu sio uwanja. Matole, kinachoweza kuilipa timu ni wenyewe quality ambayo mko nayo, na ndio kitu ambacho kinaweza kuonyesha kwenye uwanja kinakupa faida. Ni quality ambayo uko nayo ndio kinachoweza kukupa faida. Uwanja hata ukienda kucheza Santiago Bernabeu, ukiwa na kiwango kibovu utafungwa hapa na Mungu hapo hapo Santiago Bernabeu. Hicho ndio kitu ambacho nimekiona, hakuna namna nyingine ambayo sijaiona tofauti hapo.
Wamekuwa wakimlalamikia sana kipa Kasali huyu wa Simba. Pengine Kasali leo kuna changamoto ambayo ameonyesha.
Kasali siwezi kulaumu sana kwa sababu makosa yalikuwa yanafanywa na timu nzima.
Anafikiwa na anaadhibiwa. Unamlaumu vipi? Japo mimi naweza kumlaumu ni yule mpira ambao ali smash ndani. Golikipa ili usifungwe una smash pembeni na mbali na juu, lakini mpira umepigwa aka smash ndani ukamkuta Ibra Bacca. Lakini mazingira yale unafanyaje? Kwa sababu tayari ilikuwa ni shambulizi hapo hapo na mpira ulikuja kiwango kimo cha chini. Kwa hiyo japo yeye ndo alismash ndani, lakini angesmash wide kidogo pengine ingekuwa nafuu. Kwa hiyo ni kosa ambalo nimeliona kutoka kwake. Lakini magoli yote yaliyofungwa ni magoli ambayo yanafungwa kwenye mazingira magumu. Goli alilofunga Dube ni goli linafungwa na striker mkomavu. Na striker mkomavu ni vile tu ambavyo Young Africa. Unajua Depu ni kama kisosa kwenye kikombe cha chai, lazima kiwe chini.
Kama
Kisosa kwenye kikombe cha chai lazima kiwe chini. Ni mchezaji ambaye nimesema mwanzo hawezi kucheza kwenye pressure. Sasa mshambuliaji wa namna hii wa kuikuta mechi imkute kwenye nafasi, mechi ngumu kama hizi anakuwa haonekani. Mimi nafikiri Young Africans wanatakiwa muangalie mara mbili. Ni mshambuliaji mzuri lakini sio mzuri kwenye matukio. Ni kama kisosa. Umeelewa? Kwenye kikombe cha chai, yani kama kikombe cha chai kwenye kisosa. Kisosa lazima kiwe chini. Sasa mshambuliaji atakiwa kuwa kama kisosa, lazima kikombe kiwe juu, akae chini. Yani mpaka atengenezewe nafasi. Hapana, wakati mwingine kuna mechi zinahitaji kulazimisha nafasi, kuna mechi unahitaji kulazimisha makosa ya walinzi, kama ambavyo alilazimishwa kufanya kosa yule bwana mdogo Israel Mwenda. Ndio striker unakuwa hivyo. Depu ukipiga mpira mbele ya kipa huwezi kuona anajishughulisha kutafuta mpira. Sasa huyu ni kama kisosa, lazima kikombe kikae juu. Sasa mshambuliaji kama Depu kwa kama kisosa lazima kikombe kikae juu. Hilo ni tatizo kwa timu kwa sababu anaipunja timu ubora. Mimi nilivyomuona Depu tu sawa anaingia, lakini sitomuona na madhara. Utamuona labda mpira kapewa kagusa. Nje ya hapo huoni kwenye tukio lingine lolote. Huyu ni kisosa, lazima kikombe cha chai kikae juu. Sasa ile kunaipa wakati mgumu sana timu na wanashindwa kutengeneza balance. Na utaona dakika za mwisho yale yale itakurudia ya kule wapi Unguja, kwa sababu makosa ya Young Africans kubalance midfield wanakosa watu sahihi. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona, nasema mara nyingi nafikiri watu wameelewa. Mechi iliyopita tulizungumza sana kuhusu Damaro. Nasema Damaro ni kiungo mkabaji anayecheza taratibu. Ana reaction speed. Football inataka reaction speed. Maana yake explosive, una accelerate, umeona, una sprint. Zote ni speed. Sasa yule kwenye kusprint mzito, reaction speed, kuna wakati utakuwa sprint u explosive, u accelerate. Sasa hizi ni aina ya speed ambazo mtu anataka uzitafute kwa mchezaji. Sasa Damaro Kamara hivi vitu hana. Matokeo yake akikutana na watu ambao wanacheza jirani yake ndio mnamgundua makosa yake. Na umeona kwenye mechi mapema. Mechi ile na hii makosa ni yale yale yanajirudia. Mwenda kadhalika. Mwenda ni mlinzi wa pembeni ambaye anaangalia chini. Hata ule mpira aliangalia chini. Angekuwa anaangalia juu ule mpira asingerudisha ndani. Bora angepiga huku utoke. Anacheza anaangalia chini. Sasa mechi kubwa kama hizi ndio zina expose technical quality na physical quality, kwa sababu zinataka extraordinary quality. Zinataka vitu vya ziada. Sasa wakati mwingine tukisema wachezaji wanakosa vitu ndio mazingira kama haya. Mwenda ni mchezaji mzuri lakini anakosa ule ubora wa ziada. Tunasema extraordinary physical and technical quality. Umeelewa? Kwamba huyu ni mchezaji mkomavu. Ndio maana utaona ile anataka mpira akafinyia hapa ndani anaangalia chini. Na yale mambo ndio anafanya Mwamnyeto na alirudia Ibra Bacca. Unanifahamu vizuri? Sasa kwa wachezaji wakubwa wa kaliba ile na makosa kama yale ya concentration, ya confidence ambayo sio technical confidence. Unajua kuna technical confidence, tactical confidence. Sasa technical confidence ya mchezaji lazima ujue nikifanya makosa mpira utakuwa salama. Unarudi na mpira ndani, unashindwa ku overeat, unapiga taratibu, watu wamemfuata kaenda kuokoa Djigui Diarra. Ibra huyo. Mechi zilizopita Azam alifanya Mwamnyeto. Mechi iliyopita Simba alifanya Mwamnyeto japo hakuadhibiwa. Lakini leo karudia Mwenda. Kaja mpira hana maamuzi. Watu wamempress, wamemkuta yuko tayari. Imeleta shida. Sasa zile ni quality ambazo ukienda CAF Champions League utaadhibiwa. Mechi kubwa zenye intensity kama hizi unapata tabu. Kwa hiyo ukigundua kuna wachezaji wa kucheza na Namungo na Mtibwa. Ndio kina Depu hao kina nani ambao Young Africans wanatakiwa waangalie jicho ba. Hawa ni wachezaji wazuri lakini mkumbuke yenyewe mna vurugu zenu CAF Champions League. Mshambuliaji kama Depu ukimtazama mechi zote ambazo anahitajika afanye mambo ya ziada hana. Kwa hana ile extraordinary physical and technical quality. Ni vitu ambavyo kusema ndio wakina Mwenda hawa. Mechi ambazo wanatakiwa waonyeshe kubwa. Kwa mfano kaingia ya Ukwasi imemtumia dakika mbili tu. Kapiga cross mbili tayari. Kwa sababu yule ni wing back, huyu ni full back. Modern football inataka wing back au wanaita patrol flanks.
Unakwenda unaisaidia timu kucheza, ndio kitu ambacho nimekiona.
Kocha, vipi mbio za mfungaji bora Dube leo tumeona ameongeza goli lingine.
Nadhani zinaendelea kwenye vita. Juzi Faisal, jana Faisal akafanya matokeo na Dube yupo na bado kuna mechi nyingi. Dube yuko kwa nafasi nzuri, kwa nafasi nzuri.
Simba na uteja watavunjaje kwa mbele ya Yanga?
Kwa maana Kufungwa.
Kufungwa. Yaani watawezaje kumfunga Yanga Simba?
Sasa mfungaji na ndio mechi umemalizana za ligi.
Kwamba uteja unaona watakuja kuondoa hivi karibuni?
Na uteja nafikiri kwenye ligi Yanga bado hajakuwa babe mbele ya Simba. Uteja kwenye ligi Yanga bado. Msimu huu wamejitahidi, maana ni sare mbili. Msimu huu si sare mbili. Wamejitahidi. Wameanza kupata sare, hawapati ubingwa. Na yale maneno yalikuwa yanatoka kwa watu, marefa tu na leo wamechezesha watu wa Misri, sasa utasemaje? Bado quality ya Yanga iko juu mbele ya Simba. Na mbaya zaidi unaposhindwa kuifunga Yanga hii ambayo hata president Yanga Africans kamili anajua timu yake ina changamoto. Msimu ujao kutakuwa kuna shida. Maana yake wataenda kuboresha sana timu yao. Yaani Yanga Simba wameshindwa kumfunga Yanga hii ambao wote kwa macho tunakubaliana mbovu. Lakini haina tatizo mbele ya Simba. Msimu ujao itakuwaje? Ni kosa kwa sababu kama unashindwa kuifunga Yanga hii mnayoita mbovu hivi. Zanzibar walisema mwamuzi, si ndio? Kachezesha mechi vizuri. Hapa leo. Maki hapa leo Simba ndio anaondeshwa mtoto. Unashinda mechi, unatangulia goli mbili, watu wanarudisha, wanakutafuta. Wanakutafuta kweli, sio wanakutafuta. Maana wamerudisha goli wanakufuata. Wanakufuata. Yaani utatoa utoi. Maana leo Simba ameenda kuonyesha kidhibiti. Mechi hii Simba kaenda kuonyesha kidhibiti polisi. Yaani kafuatwa na OCCID kaenda kuonyesha kidhibiti. Mechi ya leo Simba kafuatwa na OCCID kaenda kuonyesha kidhibiti bila hata kupigwa. Bwana hai huku ndani, iki huku ndani. Ndio ilivyokuwa hii mechi. Kwa sababu wameanza electric start, wamekwenda, lakini bahati mbaya wao ndio wameenda kuonyesha kidhibiti na OCCID. Hata hujachapa kofi moja. Twende kiko ndani huko. Kiko, wewe umeiba, umekimbia nacho. Umeenda kuonyesha. Kwa ndio mechi wamejitakia wao wenyewe. Uwezo ule wa kuweza kuhimili pressure ya Yanga wameshindwa. Kwa sababu hii mechi ilikuwa na kelele nje, lakini hapa ndo unaona ni mechi ya quality. Huku kubwa Yanga bado wana quality kubwa mbele ya Simba. Mechi ile tuwaambia warudie kesho asubuhi. Tutakuja kuzungumza mengine hapa. Na yeye Simba wanatazamana usoni sasa hivi kwamba ile mechi ile. Kwa sababu hii mechi ya leo ndio imedhihirisha kwamba Yanga wana ukubwa gani mbele ya Simba. Tangu ya goli mbili wanakufuata, wanakupiga, wanakutafuta. Na waamuzi tumewashangilia kweli juzi. Leo tutawaambiaje? Kwa sababu kuna maneno yalikuwa yanatoka ni waamuzi tu, yani Yanga kustahili kufunga. Haya leo tutazungumza nini? Quality. Yanga leo wamecheza kwa quality.
Sawa. Shukrani.
Asante sana.